Umuhimu wa kushukuru baada ya tendo. Umuhimu wa kushukuru baada ya tendo la ndoa. Ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, mimi naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Leo ninakuja na mada inayosema umuhimu wa kushukuru baada ya tendo. Umuhimu wa kushukuru baada ya tendo la ndoa baina ya wanandoa, baina ya wachumba ambao wapo katika mahusiano ya kawaida. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza kwa nini dokta leo anaongelea umuhimu wa kushukuru wakati wa tendo au baada ya tendo la ndoa. Umuhimu wake hapa ni nini? Moja ya kitu kikubwa sana ambacho nimekuwa nikifundisha ninapokuwa katika semina mbalimbali za wanandoa ni kuhusiana na mahusiano ya nyuma ya wenza ambao walionao nyakati huo au wakati huo. Nataka nianze na wewe ambaye unatazama video hii. Mwanaume uliye naye leo, mwanamke uliye naye leo, huenda kuwa sio wa kwanza. Lakini pia umeshawahi kukutana na wanaume wawili watatu kabla hujaingia katika hiyo ndoa, kabla hujaingia katika hayo mahusiano. Kumbukumbu nzuri siku zote huwa hazifutiki. Mwanaume akipata tendo la ndoa ambalo ni bora na lenye ubunifu wa hali ya juu, mwanaume huyu huwa tendo la ndoa hilo halisahau. Maana yake ni kwamba kuna wimbi kubwa sana la wanaume ambao wanarudisha mahusiano na wapenzi wao wa nyuma, wapenzi wao wa zamani. Na ukiuliza atakwambia mwanamke huyu alikuwa ananifanyia hiki, alikuwa ananifanyia hiki. Hali hiyo imepelekea mimi kuweza kumtafuta na kuamua kurudisha naye mahusiano. Sasa wiki kama mbili zimepita kama sikosei au tatu, nilipokea message ya dada mmoja ambaye aliyekuwa akilalamika baada ya kushika simu ya mume wake na kukutana na message ambazo za mwanamke aliyekuwa akishiriki akiwa na mahusiano naye ya kingono, na mwanamke huyu namna ambavyo akawa anajaribu kuonyesha shukrani kwa mwanaume huyu, namna ambavyo alivyompagawisha wakati wa tendo la ndoa, na mwanaume huyu akawa naye pia anarudisha pongezi za hali ya juu kwa huyu dada na kumsifia namna alivyo mwanamke wa kipekee. Dada huyu akawa ameniletea malalamiko. Mimi katika malalamiko haya ikabidi nimpige na swali na kumuuliza, ni lini mara ya mwisho umemshukuru mume wako kuhusiana na tendo la ndoa? Ni lini mara ya mwisho umwambia mume wangu asante, leo umenitomba vizuri, leo umenifikisha kileleni vizuri, leo nimefika ninapopatarajia, ninakushukuru mume wangu. Ukiangalia katika video hizi, kuna video yangu moja nasema umuhimu wa kushukuru hata kama hujaridhishwa. Itafuta hiyo video, ipo hapa katika channel yangu ya YouTube. Umuhimu wa kushukuru hata kabla hujaridhishwa wakati wa tendo au baada ya tendo. Wanaume ni watu ambao ubongo wao unatafsiri mambo kwa kuona. Wanaume ni watu ambao ubongo wao unatunza tafsiri ambazo ni nzuri. Wanaume wanapenda kusikia. Baada ya kusikia anaweza akahamasishwa kupitia kusikia, lakini kusikia huko kuendane moja kwa moja na kuona ama kutazama.